President hapa wa TCCIA Taifa alipokuja hapa ameeleza kwa kina kabisa jinsi gani sasa bandari ya Tanga baada ya kuboreshwa imeweza kuwa na ufanisi, na hata wao wakienda katika mikutano mbalimbali wanatutangazia, wanatangaza sifa za bandari yetu na kutuombea na kuomba kwamba watu mizigo ije kupitia bandari ya Tanga. Tunakushukuru sana na kwa hakika tutaendeleza kazi nzuri. Wenzetu wa TPA sasa hivi ufanisi wa ku clear mizigo maximum ni siku 3. Wana one stop center pale pale kwenye mamlaka ya bandari. Hauzunguki na mafaili na makabrasha, ukatoka jengo hili ukapita ukavuka barabara ukaenda popote, kila kitu kinafanyika katika jengo moja. Kwa hivyo shughuli imekuwa rahisi na hata clearance imekuwa rahisi. Kwa hivyo mtu akija na container anaweza akachukua siku moja akatoa siku mbili, lakini umechelewa kabisa ni siku 3. Rais Samia oye! Kwa hivyo tunaona uwekezaji wa bilioni 429.1 iliyowekezwa pale bandarini imeleta tija kubwa sana, na ametueleza hapa meneja mkuu wa bandari Tanga kwamba jinsi gani sasa hivi shehena ya mizigo inaendelea kukua na jinsi gani mapato yameendelea kuongezeka. Sisi kwa upande wetu tutaendelea kuhakikisha kwamba tunafungua bandari zingine ndogo ndogo zilizoko katika maeneo mbalimbali ya wilaya zetu, na nashukuru kwamba wenzetu wa TPA, wa TRA wamewezesha kupatikana mtu. Sasa hivi bandari ya Kipumbwi imeshafunguliwa, lakini bado bandari ile ya Kigombe ambayo iko Muheza na yenyewe tuko katika utaratibu wa kupata pia watu wa TRA ili bandari ile iwe rasmi na isiwe bandari bubu. Lakini tutaendelea kuhakikisha kwamba bandari zingine zitafanyika, lakini pia shughuli ya usafiri. Tulikuwa tuna fast ferry, boti ya kutoka Tanga kwenda Zanzibar, lakini boti ile ilipata itilafu ya kimiundombinu ya engine, imeenda kufanyiwa marekebisho, na nimeambiwa kabla ya katikati ya mwaka huu feri ile itakuja. Lakini pia kuna wawekezaji wengine wanataka kuanzisha biashara hii ya kusafirisha abiria ya meli za mwendokasi katika bandari yetu. Kwa hivyo tuna fursa kubwa, lakini fursa hii imetokana na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kufanya. Sasa hivi tunaona barabara inaimarika, barabara ya Tanga, Pangani, Saadani mpaka Bagamoyo, na imani shughuli za biashara ukanda huu wa kaskazini, watu watakuwa hawana haja kwenda pita barabara ndefu ya mpaka Msata upite Wami, watakata hapa Pangani waende zao Saadani, Bagamoyo washafika Dar es Salaam. Lakini pia ni fursa ya utalii, kuunganisha utalii katika saketi ya kaskazini na huku kwetu Mkomazi, Pangani, Saadani na kuendelea. Kwa hivyo mimi naona Tanga ikifunguka, Tanga ikiimarika zaidi kiuchumi, na Tanga ikarudia katika historia yake ya zamani. Tanga ilikuwa ni kitovu cha biashara, cha viwanda. Na tumesema kwamba Mheshimiwa President wa TCCIA tutakuomba wakati tukiwaita wenzetu wa viwanda, kwa maana sekta ya viwanda, mwakilishi wao kutoka wizara, lakini pia wale walionunua viwanda hapa Tanga, walionunua viwanda na kuvitelekeza, tutawaita tukae nao tuone mustakabali wa viwanda hivyo ni nini. Lakini pia hata makampuni ambayo yanaingia ubia au kununua hisa au kutwaa viwanda vyetu, tutataka na wenyewe tukajua mustakabali. Hatutaki tuone kiwanda chetu kinanunuliwa au kinachukuliwa ili kiuliwe kiwe sehemu ya kupata malighafi. Lakini pia tunataka tuone kwamba uwekezaji katika Tanga unaimarika. Tuna kiwanda chetu cha maziwa hapa, lakini bado maziwa bubu yanatoka nchi jirani. Tutaendelea kuweka doria kwa kushirikiana na wenzetu wa TRA kuhakikisha kabisa yale mazao ambayo kimsingi kodi zake zinakuwa zinatozwa kulingana na kodi zinazostahiki na hakuna magendo yanayopita, ili basi biashara ya ndani na ushindani uweze ukawa wa haki.
Vikafanya biashara. Haipendezi ukiona una Tanga Fresh hapa alafu basi watu tunafuga tunauza maziwa Dar es Salaam na maeneo mengine. Tunategemea maziwa hayo yawe ni kwa ajili ya kupeleka katika kiwanda chetu. Lakini tuna viwanda vya cement sasa hivi vitatu, lakini bado tunapata cement inayoingia kwa njia ya panya kutoka nchi jirani, na unaambiwa cement ile haina viwango kama vya kwetu. Na hilo nalo tutaendelea kusimamia na doria kali na wenzetu wa TRA kuhakikisha kwamba hakuna cement itakayopenya, kwa sababu sisi tuna cement ya kutosha ya hapa nchini na yenye viwango vya kutosha. Hatutegemei kwamba sisi tutakuwa ni soko la watu ambapo ajira za watoto wetu zitakuwa compromised, kwa sababu wasipouza watapunguza wafanyakazi. Tunataka tulinde ajira za vijana wetu, lakini tunataka pia mapato ya serikali na halmashauri zetu zikaendelea kulindwa. Mheshimiwa Rais wa chemba yetu ya biashara, sisi tumefurahi sana kwamba umeweza kuja Tanga, lakini nawashukuru wote ambao kwa kweli wameweza kuonyesha mabanda yao, kwenye kufungua mabanda na kuonyesha bidhaa mbalimbali. Hii ni kama Sabasaba ndogo.
Story imepatikana.
Kwa kweli tumeona kwamba tukiamua hakuna linaloshindikana.